Mtazamaji wa KidaniStars, homa ya mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga katika nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam imepelekea kubadilishwa kwa ratiba ya mechi ya ligi kuu baina ya Kagera Sugar na Yanga. Mchezo wa Kagera Sugar na Yanga uliokuwa uchezwa kwenye uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera Julai 9 umerudishwa nyuma na sasa utachezwa Jumatano Julai 8. Taarifa za kubadilishwa kwa ratiba ya mechi hiyo zimenaswa kupitia barua ambayo bodi ya ligi kuu imeandika kwenda Kagera Sugar kuwataarifu juu ya mabadiliko hayo. Na inukuu barua hiyo inasema, bodi ya ligi inapenda kukutaarifu kuwa mchezo tajwa hapo utachezwa tarehe 8 mwezi wa 7 2020 saa 9 mchana katika uwanja wa Kagera Sugar FC mkoani Kagera badala ya tarehe 9 mwezi wa 7 2020 kama ilivyokuwa hapo awali. Sababu ya mabadiliko haya ni kuipa timu Young Africans muda wa kujiandaa na mashindano ya kombe la shirikisho FA, ilifafanua barua hiyo. Mchezo huo ni watatu kwa Yanga na Kagera Sugar kukutana msimu huu, ambapo mara ya kwanza ziliumana katika mchezo wa mzunguko wa kwanza wa ligi kuu, lakini pia zikakutana kwenye mechi ya robo fainali ya kombe la FA iliyochezwa Jumanne wiki iliyopita. Katika mchezo wa mzunguko wa kwanza wa ligi kuu zilipocheza kwenye uwanja wa Uhuru Januari 15, Yanga ilichapwa mabao 3-0 yaliyofungwa na Yusuf Muhiru, Ali Ramadhani na Peter Mwalyanzi. Kwenye mechi ya robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam ambao ulichezwa kwenye uwanja wa Taifa Juni 30, Yanga waliibuka na ushindi wa mabao 2-1 yaliyofungwa na David Molinga pamoja na Deus Kaseke, huku lile la Kagera likifungwa na Awesu Awesu. Mtazamaji wa KidaniStars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa. Lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu, Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama KidaniStars.